Na ndiye msaada wako.
Amina.
Kuto kumshukuru Mungu ni inafasiriwa kwamba, yani ni tafsiri ya kwamba yale mambo uliyoyafanya ni kwa akili yako na kwa nguvu zako. Ni kwamba uzima ulionao ni kwa ujanja au akili ulionayo. Labda kwa sababu wewe ni daktari ulijua kutumia dawa vizuri, labda kwa sababu unajua kutumia chakula vizuri, kwa hiyo matumbo hayakukusumbua kukuumauma. Kuto kumshukuru Mungu ni dalili ya kwamba fedha ulizonazo ulipata kwa akili zako wewe mwenyewe. Kuto kumshukuru Mungu ni dalili ya kiburi. Kuto kumshukuru Mungu ni tabia ya kuto kushikamana na Mungu. Hata katika maisha haya, kama mtu hawezi kushukuru, hauwezi kuelewa vizuri. Watoto wachanga ndio huwa hawashukuru. Watoto wadogo huwa hawashukuru. Yaani yeye anaweza kapokea wala asishukuru, lakini waliopevuka waliokuwa kiroho wanajua kumshukuru Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ninapozungumza majira haya, kuna watu ambao anatamani atoke hospitalini anaumwa na kutangazia kwa jina la Yesu kwamba anza kumshukuru Mungu ni ishara ya kupokea uponyaji. Sema amina. Kuna watu wako magerezani majira haya, anaweza nitatokaje gerezani? Mbona nipelekwe kwa hila? Usidhani wote waliopelekwa gerezani wamepelekwa ni majambazi ama ni wahalifu. Wengine wamepelekwa kwa hila, wanawaza nitatokatokaje katika lile eneo. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikwambie hapo ulipoanza kumshukuru Mungu. Kwa kumshukuru Mungu, Mungu anaanza kushuka na kuanza kukuhudumia. Kushukuru ni ishara ya watu wenye imani, na imani ni nguvu ya tofauti. Imani ni uwezo usio wa kawaida. Imani ni macho ya kiroho. Imani ni mtindo wa kimbingu, sio mtindo ya akili ya kibinadamu, ni akili ya kimbingu, yaani kuona asiyoonekana. Imani ni tabia ya wana wa Mungu. Imani ni tabia ya watakatifu. Kwa hiyo uanze kumshukuru Mungu. Kuna mtu amelala hawezi kwa nyumbani pake. Kuna mtu ambaye majira haya ana uvimbe mwilini mwake. Kuna mtu ambaye ana matatizo, ana magonjwa ambayo anaambiwa haya magonjwa huwa hayatibiki. Kuna mtu ameambiwa hatazaa. Nataka nikwambie katika jina la Yesu, uanze kumshukuru Mungu majira haya pamoja nami. Bwana Yesu apewe sifa. Kumshukuru Mungu huwa kunafungua mbingu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Nimewahi kushuhudia nikasema, mimi nilikuwa sipati watoto miaka ya nyuma. Nilianza kujiita Baba Naomi kabla mke wangu sio mjamzito. Nikaanza kujiita na kujitambulisha hivyo, watu wanaandika jina langu, wakisema jina lako nasema andika Baba Naomi. Wasiojua walijua na mtoto yuko nyumbani, lakini uhalisia hapakuwepo na mtoto nyumbani, wala dalili ya mimba haikuwepo kabisa kabisa. Nilianza na kununua magauni ya mtoto.